Polisi kwamba ndio limehusika kumbeba Mo kutoka Koleja, na nilieleza uelekeo wa lile gari na nilieleza ufuatiliaji tuliofanyia mpaka kwenye mipaka yetu na kuona ile gari ilipita tarehe 1 mwezi wa 9 2018. Kwa hiyo kweli gari lilikuwa liko hapa nchini. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo, kwa maana majira ya saa 7 karibu na nusu, maeneo ya Billicanas, hilo gari limetelekezwa. Hilo gari lilikuwa pamoja na Mohamed Dewji. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya kumteremsha kwenye ile gari, aliteremka, wao wakaondoka, lakini walijaribu kwanza kuliunguza lile gari. Mtakwenda kuangalia ile gari kule kwa ndani, wamejaribu sana kuunguza na kuna madudu yamewapita pale. Kwa hiyo kwa maelezo ya Mohamed Mo, alipata mlinzi mmoja akapiga simu kwa wazazi wake. Baadaye ndisi tukapata taarifa na polisi wakawahi kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo kwenye eneo la tukio usiku ule waliamua kuseal ili mtu asiingie, ulinzi mkali ulikuwa pale, kwa maana tusubiri mpaka leo asubuhi tuweze kufanya upekuzi. Kwa ndugu waandishi wa habari, upekuzi umefanyika asubuhi chini ya timu yetu ambayo inahusika na mambo ya kukagua matukio. Kwenye hiyo gari tumebaini kwamba gari ni lile lile ambalo namba zile zile nilikuwa nimezitaja, na ukiangalia hata kwenye vioo ni namba zile zile ambazo nilikuwa nimezitaja. Kwa hiyo gari ni lile, halina mashaka. Lakini ndani ya hiyo gari tumekuta silaha 4. Silaha hizo tuna AK47 moja ambayo ina risasi 19. Lakini kuna pistol 3 ambazo jumla zina risasi 16. Kwa hiyo ndani ya ile gari tumekuta silaha 4, risasi 19 za AK47 na risasi 16 za pistol. Nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo kimsingi Mo alivyohojiwa anasema wale watu baada ya kumteka walikuwa na wasiwasi sana, na walichokuwa wanaomba kwake wanaomba fedha. Na yeye akachukua simu ya babake akawapa namba ya babake kwamba namba hii mkimpigia baba mtazungumza naye. Lakini wale watu walichukua namba wakawa wana wasiwasi, hawakutaka kuwasiliana na baba yake. Na lugha waliokuwa wanazungumza ni Kiingereza na Kiswahili kidogo cha kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo kimsingi upelelezi uko vizuri, na niwashukuru sana sana wananchi wana Dar es Salaam ambao wameendelea kutupa taarifa kuhakikisha kwamba tunawapata wahusika. Niwaombe sana waendelee sana sana waendelee kutupa taarifa, kwa sababu ndio mchezo unaanza sasa. Kama nilivyosema, tunataka kuwaonyesha Tanzania sio mahala ambako salama kwa mtu yoyote anayetaka kuja kufanya uhalifu. Sasa nafikiri baada ya ile tangazo nilotoa na ile picha ilivyoonekana, basi wakawa na wasiwasi kabisa kwamba wangekamatwa, na kweli wangekamatwa, kwa sababu kama nilivyosema hawakuwa na namna. Mmiliki wa gari tayari tunajua, dereva tayari tunajua, ilibakia tu sasa kutrace kujua hiyo gari iko wapi. Lakini ndugu waandishi wa habari, kuna mambo ambayo nataka niyaeleze. Kuna kikundi cha watu ambao jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama na unyeti wake wakipeleleza jambo lolote, wao wanaingilia. Tena wanaingilia sana, na wanaingilia kwa kufundisha majeshi yale yafanyaje kazi, na hasa jeshi la polisi. Inanitia mashaka sana. Niwaombe sana kwamba wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu, wasilazimishe kujenga uadui na jeshi la polisi. Wajua haya wanayafanya yote kwa sababu ya usalama uliopo. Wajitahidi sana, narudia, wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao. Wajitahidi sana kushirikiana na majeshi yao. Wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Na najiuliza, unapojenga uadui na majeshi yako, unatumwa na nani? Kwa faida ya nani? Ili kiwe nini? Nataka Watanzania hilo mlielewe. Mimi ni mtu niko humble, mimi sio mtu wa siasa, lakini ninakwenda kwenye maadili yangu ya kazi. Hata siku moja hamjasikia IGP anazungumza mambo ya siasa, lakini kuna watu ambao aidha kwa kutumwa Au kwa faida yake binafsi wanataka nchi yetu isikalike, ionekane serikali yetu imeshinda. Lakini niwaambie, hawa ndugu zao wanaowatuma hawatapata nafasi. Sisi tuko imara, wananchi wako imara, na ndio maana unaona wengine hata mauaji yalipokuwa yanafanyika Kibiti, watu wetu wanakufa, wengine wanasherehekea, wengine wanafurahia. Sasa ni swala la kujiuliza, je, tuko pamoja nao? Hebu waandishi wa habari fikirieni, siku 9 askari wanazunguka, askari wanazunguka, hawalali, wanaingia apartment moja, wanaingia apartment nyingine, moja nyingine, wanahangaika. Lakini mtu kwa kutumia social media amelala na mke wake, ana kiyoyozi, ana challenge kazi zote za polisi, anafundisha kazi zote za polisi. Mimi nasema ukiamua kujenga uadui na majeshi yetu, nikwambie utakuwa salama. Kwa hiyo ukiangalia ile gari walijaribu kuichoma moto, mkienda mkiangalia nafikiri imeona, ikashindikana. Kwa hiyo walitaka kuharibu kielelezo moja kwa moja, kwa sababu tayari walishaona gari nimeshaitangaza na kujua ile gari itapatikana. Kwa hiyo kikubwa nafikiri msubiri silaha nizionyeshe, lakini kama nilivyosema naomba ushirikiano, tuendelee kupata taarifa za hawa ili tuweze kuwakamata.
Na tayari sasa moja kwa moja silaha ambazo tulikuwa tunasubiri basi ziweze kufika na mkuu wa jeshi la polisi.
Walikuwa na silaha moja ya kivita ambayo ni AK47 ikiwa na risasi 19 na pistol 5. Kwa hiyo jumla kulikuwa kuna silaha 4. Na kama nilivyokuwa nimesema, pistol za risasi ziko 16. Na watu wanasema kwamba wengi walikuwa na wawili walikuwa wanazungumza Kiingereza, mmoja anazungumza Kiswahili cha ovyo. Na kama nilivyosema, risasi za AK47 ziko 19. Kwa hiyo kimsingi, waandishi wa habari, kama nilivyosema, upelelezi unaendelea. Upelelezi ndio umeanza. Wananchi waendelee kutupa ushirikiano, watoe taarifa ili kusudi hawa wahusika tuweze kuwakamata. Tusipowakamata watakuja kufanya jaribio lingine tena. Kwa hiyo ni lazima tuwakamate, na kuwakamata kwao inategemea na ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi, vyombo vingine vya dola pamoja na raia wema. Hawa ambao niliokuwa nimewasema ambao wanapenda kuingilia kazi za majeshi yetu, naona uraia wao na mashaka. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Interpol. Tunawasiliana kila wakati katika hili. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu, ni hilo. Mo yuko salama, vielelezo gari iliyomteka imepatikana, silaha zilizotumika zimepatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao watuhumiwa, lakini naamini kwamba ni mwanzo mzuri na mwisho wa siku tutawapata. Na of course najua wengine watakuwa wananiangalia pia hao waliofanya tukio hilo. Mimi nawaambia, ukienda South Africa tuna wewe, ukienda Mozambiki tuna wewe, ukienda Kenya tuna wewe, ukienda Uganda tuna wewe, kwa sababu tayari tumeshafanya mawasiliano. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie Jumamosi njema.